أشهد أنه بلغ رسالة وعد الأمانة ونصح الأمة ومحا الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبيا Muhammad خير ما جزى به نبيا عن أمتي ورسولا عن قومي. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه لغور الميامين. أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah na kumswalia Nabii Muhammad, apewe unga hapa. Kuku apewe nini? Leo ni kulfi na skandari mpaka kieleweke. Leo hakuna lovely, lovely kujulikana leo. Yule mama na roho mbaya yule. Sema la ilaha illallah. Sasa leo nataka nizungumze kwa sababu ni mada nimeombwa toka nimefika hapa. Kumbe watu wana ile kanda yangu ya madhambi saba, ile ya Amina. Wangapi wamepata kuisikia? Mkono juu. Basi nimeandikiwa sana message, sherudia, sherudia, sherudia. Mwingine kanifuata kwenye gari, sherudia, mimi sijaamini kama ni wewe. Muelewe, shirki ni kutegemea au kuamini msaada kutoka kwa asiyekuwa Allah. Ndiyo nini? Shirki. Na hii dhambi leo watu wanaifanya kwa udogo, lakini eleweni ni dhambi kubwa, ikiwemo kupiga ramli, ikiwemo kutambikia, ikiwemo kwenda kupasua manazi makaburini. Ni dhambi mnaifanya au watu wanaifanya wakiwa wanacheka, lakini watu itawaliza mbele ya Allah yaumul qiyama. Ashirki billah, mwenye kumshirikisha Allah, kwa sababu Mungu ana wivu. Hata kama kuna Wakristo, nyinyi mnajua, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 21 mpaka 9 kule nasema Mungu anamwambia Musa, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nyumba ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine isipokuwa mimi. Usijifanyie sanamu la kuchonga lililopo chini ardhini au juu mbinguni, kwa sababu mimi Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Dhambi hii inakatazwa kwenye Ukristo, dhambi hii imekatazwa zaidi kwenye Uislamu, shirki. Nafurahi sana kuwaona mnakuja kwenye dua. Mungu awalipe. Hii ndiyo njia pekee yake itakayowatenga na ushirikina. Kwa sababu leo unamkuta mtu anaumwa mashetani, anaenda kwa mganga ili atibiwe mashetani. Anafika kwa mganga, mganga naye kabla ya kumtibu, mganga naye anatibu kwa kutumia mashetani. Unakuta wenye mashetani hapo ni wangapi? Mgonjwa aliyeenda ana mashetani, mganga anayetegemea kutibu na yeye ana mashetani. Naomba mniambie hapa mganga ni nani na mgonjwa ni nani? Alafu washirikina akili zao zinakuwa kama zimefyatuka. Kuna mtu akizoea ushirikina sana, hata akilala ndani akisikia hata paka ya kawaida inapita, nimekuona. Mshirikina huwa anaishi anarogwa muda wowote. Hata ukimgusa hivi, unaniroga eh? Huu ni wezi, nakwambia nimetoka nyumbani nimeaga. Ni dhambi ambayo inaweza ikakufanya ukawakataa watu, ukawakataa ndugu zako. Kwani leo albino wanauawa kwa sababu gani? Si wanadanganywa na washirikina? Washirikina wanawadanganya watu wetu kwamba kateni mkono wa albino utapata mali. Akili za kipumbavu hizi. Albino ni mwanadamu aliyeumbwa na Allah, na wala Allah hajakosea. Vile ndivyo alivyokadiria kwamba huyu atakuwa ni albino, kama alivyokadiria kwetu kwamba wewe utakuwa mweusi, wewe utakuwa mweupe. Leo washirikina wanawadanganya watu kwenda kuwaua albino. Jambo hili tunapaswa kulikemea kwa nguvu zote, na kama tutafanikiwa kuacha ushirikina, hata ramli chonganishi zitakuwa hazipo. Leo wanauawa wazee, wanachomwa ndani. Mbeya huko juzi kuna mzee amechomwa ndani eti kwa sababu macho yake ni mekundu. Yaani mtu kamwona yule mzee akaona macho yake ni mekundu, kaenda kuambia yule mzee ndo mchawi, ameniwia mtoto, kaisambaza ile sumu. Maskini ya Mungu amemkuta mzee. Ukiona ile clip utalia. Watu 15 wenye nguvu wanamchoma mikuki 9 mzee mwenye umri wa miaka 73. Kawakosea nini huyu? Shirki. Ni dhambi mbaya. Unakuta mtu anaenda kwa mshirikina, anakuja, hodi, karibu.
Alafu yule mshirikina anakuwa mjanja kwanza. Hapa amekuwekea mkwala, huku kuna kibuyu, huku kuna kibuyu, alafu hela ashiki mkononi walivyo wajanja. Anakwambia weka hapo. Alafu pembeni kuna mtu sasa, huyu ndio mpambe. Unataka uongee na wazee kwanza yeye. Mshirikina anaanza. Ah. Ndo jina anakuja hivyo. Kama ni mwanamke mpaka utacheka, unaweza ukajiuliza huyu mganga naye anarembua. Mbona utamsikia ah. Inna lillahi. Anakaa tena anasema ah. Alafu wakiona amechelewa, wapiga ngoma wanaanza tikiri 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 tikiri. Unasikia mtu anaimba subi subi wa makata sharifu wa baharini kimbunga pasua njia majini waje haraka. Unasikia assalamu assalamu alaikum. Mnaoenda uongo kweli? Uongo mtupu. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba binadamu na majini ili jambo lao, jambo ambalo limesababisha ni waumbe ni kwa ajili ya kumwabudu Allah tu. Leo jini eti anaku sasa akishapanda hivyo, salamu alaikum, mimi naitwa Jini Jabar, mimi ni Jini Jabar. Basi mgonjwa unaona anatetemeka. Sasa wale karibu, njoni taratibu, njoni taratibu, njoni taratibu. Huyu amerogwa. Nguru mbili wabaya, nguru mbili wabaya. Sasa kama hujui nguru mbili utajua mwenyewe. Nguru mbili wabaya, wanaanza tena kuimba nguru mbili wabaya, nguru mbili. Anakuwa mkali. Lengo anakutengeneza wewe upate kumuamini. Kwa sababu yeye mwenyewe kitendo cha kuwa na jini kama kweli ana shetani ni mgonjwa. Ndio maana Mtume Muhammad katika hadithi sahihi anasema man ata arafan au kahinan wasalahu an shay'an wasaddaqahu bima qala faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yeyote mwenye kwenda kwa mganga mshirikina au kuhani, maana uganga katika Uislamu sio haramu. Yaani kuwa mganga kuwasaidia watu kwa dawa ambazo zinaeleweka si za kishirikina, wala uganga si wa kishirikina, sio haramu. Haramu inakuja kwenye uganga ukiingiza ushirikina. Hawa wenzetu wanaoingiza ushirikina, kitendo cha kupandisha shetani na kuanza kukubashiria wewe fulani ni mchawi na kuanza kukupigia ramli, ule tayari ni ushirikina. Kazi ile ni ya Allah peke yake. Kama yeye mganga ni mkweli, atuambie atakufa siku gani, atuambie atakufa lini na atazikiwa wapi. Maana ndani ya Qur'ani Allah amesema mwanadamu hatojua atazikiwa wapi, wala mwanadamu hatojua atafia wapi. Kama kweli yeye anajua yatakayotokea kesho, maana ukiniambia usingekuja kesho ulikuwa unakufa, mkoshika subhanallah. Wengine wakiambiwa umenile tawile tawile tawile, haya leta hela, anakwambia hela weka humo kwa wajukuu zetu. Wengine mnatumwa vifaa, unaambia sasa nilete vifaa gani? Anakwambia tafuta kuku aliyefiwa na mjomba wake. Sasa kuku aliyefiwa na mjomba, lengo ni nini? Ukimwambia sasa kuku aliyefiwa na mgonjwa nitampata wapi? Ukimkosa weka hela, sisi tutajua tutampata wapi. Wewe hauwezi kumpata kwa sababu umeingiwa na imani ya kishirikina. Utamwambia sawa, nitatoa shilingi ngapi? Unajua kuku aliyefiwa na mgonjwa ni ngumu kumpata, kwa hiyo inabidi nitumie kazi kubwa, itabidi uweke 300,000. Sawa, au mnatoa mtowi? Mpo mnatoa mtowi? Ambaye anajua alishaenda kwa mganga kupigiwa ramli mkono juu. Hatari. Hawa wote islahi imewaleta pamoja. Semeni la ilaha illa Allah. Kwa dhambi ya kwanza ni shirki, mwenye kumshirikisha Allah. Wewe kama ni mshirikina, angalia Luqman, Allah anasema walaqad ataina Luqmana alhikmata an ishkuru lillah Waman yashkuru fa innama yashkuru linafsi. Allah anamzungumza Luqman. Kwa nini amemzungumza ndani ya Qur'an? Allah amemzungumza Luqmani. Luqmani hakuwa nabii, Luqmani hakuwa mtume, Luqmani hakuwa rasul. Luqmani alikuwa ni mtu wa kawaida. Tena alikuwa ni Mwafrika. Sikudanganyi mtu kwamba Luqmani alikuwa Mwarabu. La, Luqmani alikuwa ni Mwafrika mweusi aliyeishi zama za Nabii Daudi. Luqmanul Hakim, kwa nini Allah amemtaja ndani ya Qur'ani hali ya kuwa sio nabii? Kwa sababu yeye Luqmani, cha kwanza alikuwa alichowaambia watoto wake, alikuwa anawaita anawaambia, wanangu, wanangu, msimshirikishi Mwenyezi Mungu. Hakika dhambi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kubwa. Hebu niambie wewe, mara ya mwisho kukaa na watoto wako kuwaambia watoto wako ukubwa wa Allah, japo kwa wiki mara moja, unaiita familia. Mimi nilikuwa namuona baba yangu, Mungu amrahamu. Baba yangu ilikuwa kila Ijumaa wakati tunakuwa anatuita, kwanza anatufunika shuka, alafu anafanya dua. Mwisho nilikuwa nasikia anapenda kusema maneno ya Kiswahili, ya Rabbi, hii ndiyo familia yangu, naomba uilinde na uwafanye mpaka mwisho wa uhai wao kuwa Waislamu. Takbir. Kila Ijumaa baba yangu alikuwa anafanya hivyo. Ikifika Ijumaa ile Alhamisi saa 1, si ndio inabadilika siku. Ile Alhamisi saa 1 utaona mama analeta shuka, alikuwa anamwita mzee Hamisi, shuka hii, anatuita Ibrahimu, Mbaruku, nani njoni. Tunakaa. Mama haingii kwa sababu sio familia yake. Sijui mmenielewa. Mama ana familia yake, ana ukoo wake, sio ukoo wake. Kwa anatuita sisi watoto aliotuzaa. Namsikia anaomba dua, mwisho anasema ya Rabbi, hii ni familia yangu, ilinde familia yangu na hasadi, na uwafanye kuwa Waislamu mpaka mwisho wa uhai wako. Akimaliza hapa anaanza kutuambia ukubwa wa Allah. Alikuwa akipenda kusema Allah ni mkubwa, Allah ana nguvu. Dhambi anayochukia miongoni mwa dhambi zote ni kumfanyia ushirikina, kuamini kuna kitu kinaweza kutoa msaada tofauti na yeye. Ilitusaidia. Nataka kuwauliza nyie, ni nani katika wanawake anawaitaga watoto wake anawaambia, wanangu, acheni ushirikina, mwanangu Mungu ni mkubwa, wanangu Mungu ana... Ukiona amewaita jua kuna tukio. Mwanangu soma, mwanangu angalia mtoto wa mama Abdalla ana digrii hizo. Mama soma, mama, njaa itawaua. Kabla ya kutaka asome, unadhani hiyo elimu yake mwisho wake ni wapi? Yupo mama yangu mmoja akamsomesha mwanaye, kauza mashamba, kauza viwanja vyake viwili mpaka amepanga, akiamini mwanangu atanisaidia. Mwanaye kamaliza university, karudi nyumbani, kapata kazi. Siku ambayo anaenda kuripoti kazini, bahati mbaya yule mama alikuwa amezaa mtoto huyo huyo mmoja. Siku anakwenda kuripoti kazini, yule mtoto akafa ndani ya gari. Jambo la kwanza katika maisha yako wewe sio kupata pesa. Jambo la kwanza katika maisha yako wewe sio kuwa na maisha mazuri. Jambo la kwanza katika maisha yako ni kukidhi matakwa ya Allah kwa kuamini la ilaha illa Allah Muhammad. Hilo ndio la msingi katika maisha yako. Lakini kama utajidanganya kwamba wewe uhangaikie wanao bila kuwaambia wanao Allah ni nani, Allah ana uwezo wa namna gani, utapata hasara, kwa sababu wasipomjua Allah hawatakuheshimu, kwa sababu Allah ndio ameeleza heshima kutoka kwa watoto kwenda kwa wazazi. Watoto wako wasipomjua Allah hawatakuheshimu. Kwani ni wangapi katika watoto hapa Tabora hawawaheshimu mama zao? Wangapi katika watoto hawaheshimu mama zao? Wangapi wako hapa Tabora mjini wamewaacha wazazi wao vijijini na wala hawawapigii hata simu? Mtu anakaa miezi mitatu hampigii simu mama yake wala baba yake, kwa sababu makosa mliyofanya nyinyi wazazi. Lau mngewapa hofu ya Allah watoto wakajua Mungu ni nani, mpaka leo wangewatunza na kuwaheshimu. Wazazi ni ngao yako, udumu na kuwaenzi, usikasirike nao, ishi nao kwa mapenzi. Wamekulea kwa tabu, shahidi yao ni Allah. Ulikuwa kama bubu, hata kusema uwezi. Nasema uongo? Ulikuwa kama bubu wewe, uking'ang'ia anajua huyu anataka kujisaidia. Mimi sijui hata mnajuagaje ndugu. Wanawake mna akili. Mtoto hawezi kusema, lakini nya nya, tumbo linamuuma mwanangu, hapo hapo ameshapata majibu. Una nafasi gani wewe ya kumdharau mzazi? Wewe ulikuwa kama bubu, ukilia anajua mwanangu anataka kukojoa. Alafu kibaya zaidi, mama ndiyo mzazi ambaye anahangaika na mtoto kuliko baba. Wewe ukitaka kujua mama na baba nani analea kwa kubembeleza, Ni mama. Natoa mfano, semeni inshallah. Mama mtoto anaweza akachukua jiwe akaenda kwa mama, labda mama pale anafua, anajifunza kusema, anafika, mama hili ni nini? Mama atamwambia mwanangu hilo ni jiwe, huku anatabasamu. Mtoto ataenda muda ule ule atarudi kuuliza swali lile lile, mama hili ni nini? Mama atamwambia mwanangu, nimekuambia hili ni jiwe baba. Umesikia babangu, wewe ndio baba yangu. Anamuongezea na maneno ya mahaba, wewe ndio baba yangu. Mtoto anaenda anarudi kuuliza swali lile lile, mama hili ni nini? Mama utamuona anaacha kufua, anakwenda anamchukua mtoto anamweka kwenye mapaja, kisha anachukua jiwe anamwambia mwanangu, hili ni jiwe, ukimpiga mtu ataumia. Vizuri tulitupe likae mbali, hata wewe litakumiza. Kaa hapa tufue wote mwanangu, chukua nguo hii na wewe fua. Mtoto anafua. Ngoja aende kwa baba. Baba ili nini? Jiwe. Baba ili wewe mtoto unanitafuta balaa wewe. Wewe mama njoo chukua mtoto wako nitapata kesi mimi. Basi hata usiku ni hivi, mtoto akiwa analia, baba anafika tu anaamka, mama fulani wewe na mtoto wako nendeni nje bwana. Au nasema wewe mnanipigia kelele mimi. Na mama siku zote hawezi kulala kabla mtoto hajalala. Hata kama mtoto atalia vipi, mama hawezi kufumba jicho kabla mtoto wake hajalala. Huyo ndiyo mama. Sasa kama mama unataka mtoto akuheshimu, mwambie mtoto Mungu ni nani. Walau kwa kila wiki kuwa unakaa na mtoto wako. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Luqman. Kwa dhambi ya kwanza ni shirki. Mwenye kumshirikisha Allah ajue ana hasara kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tena Mwenyezi Mungu ametoa judgment kwamba shirki, mtu yeyote mwenye kufanya shirki atakuwa katika shimo la moto wa Jahannam, wanasema fi darkil asfali minan nar, chini kabisa, kwa sababu ya ushirikina. Ushirikina huko wa namna nyingi. Leo mnaona dhambi ya vishirikina inavyotugawa. Kuna watu wanawazini wazazi wao ili wapate mali, wanadanganywa. Mimi yupo mama mmoja simtaji jina, kule Kigoma, sehemu moja inaitwa Kirando ya Tongo. Acha Kirando ya Fipa, Kirando ya Tongo. Zamani wakati nafanya kazi ya maboti, maana mimi nimeendesha sana maboti. Yule jamaa yangu alikuwa maskini sana. Wakati tunakwenda kusubiri meli kutoka Zambia, sisi tupakie migebuka kwa ajili ya kupeleka Rumonge, tulikuwa tukipaki pale Kirando ya Tongwe. Maana mimi nimekaa Kibirizi pale kwa miaka 10 nikiwa dereva wa boti. Kwa hiyo tunakaa pale. Sasa yule jamaa tukipaki pale kwao, ananiambia hivi, mimi nifanye nini ili nipate hela? Namwambia ndugu yangu, acha tamaa. Acha tamaa itakupeleka pabaya. Ananiambia hapana bwana. Basi akasikia kuna waganga Kongo wanatoa dawa za kutafuta nini? Pesa. Jamaa yangu alikuwa anaitwa Hussein. Siku moja niko Goma mjini namuona amefika. Bana, naenda Kalemie, nasikia kuna mganga huyo anatoa, huyo mganga anatoa dawa unapata hela hapo hapo. Nikamwambia ndugu yangu wewe, hiyo ni shirki. Akanambia hapana bwana. Akaenda. Alipoenda amekaa wiki mbili akarudi. Aliporudi namuuliza vipi, ananiambia bwana ni makubwa, umesema kweli. Nilipofika kwa yule mganga, kwanza niliwekwa kwenye chumba ambacho chumba hicho ndani kuna makaburi hayo. Nikaambiwa nilale katikati ya makaburi mawili. Kwa kuwa mimi nilikuwa na shida, nikakaza roho, ule mtihani nikauweza. Baada ya kuamka asubuhi akaniambia tayari mizimu imekubali kukupa pesa. Sikiliza, nini? Mizimu. Ukiwa una njaa sana, njaa ukitoa tumboni ukileta kichwani, ndio utafikia tu ya kufanya mambo kama haya. Jamani mpo? Anasema asubuhi nikapewa kuku nimchinje, kwamba damu ikimwagika ndio wamenikubalia kupata mali. Mimi nilipotazama nikaona ni kuku. Kumchinja kuku naweza kwa sababu tumehalalishiwa. Anasema niliposhika kisu, kila nikitaka kuchinja naiona sura ya mama yangu. Kila nikitaka kuchinja naiona sura ya mama yangu. Yule mganga akaniambia hiyo ni mara ya pili. Mara ya tatu ukisita utakufa wewe, kama huwezi acha. Nikamwambia mganga, siwezi kumuua mama yangu kwa sababu ya mali. Nilifikiri kuna masharti mengine. Akasema mimi naondoka narudi nyumbani. Ndio hivi nimekuja. Lakini mama yangu mimi ameshazeeka sana, ana miaka 86. Nikamwambia hata kama muache afe kwa amri ya Allah, usimuue katika njia za kishirikina. Akasema sawa. Akaenda. Alipoenda akazungumza na mama yake, amekaa kule. Siku ambayo tunajiandaa kwenda, namuona huyu, namwambia unaenda wapi tena? Akasema naenda kule kule Kalemie. Unaenda kumuua mama? Akasema Ibrahim, ni siri ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu. Nimeongea na mama nilipofika, akaniambia umeenda kutafuta dawa ya hela, mbona umerudi? Nikamhadisia mama, akasema mwanangu, nenda kaue, nina miaka 86, kaue tu wajukuu zangu waishi kwa raha. Nilimnasihi sana.
Nilimpa nasaha kubwa sana, nikamtajia aya za Allah, nikamtajia dalili za manabii. Akanambia, Sheikh Ibrahim, nisamee, nitafanya toba. Akaenda akamuua mama yake. Akaja, alikuwa na hela miaka ya 98, 99, 2000. Siwezi kumtaja jina kwa sababu wengine wa Kigoma mtamjua, na sio vizuri kama Waislamu kuambia mtu mwenyewe alishakufa kumzungumza kwa ubaya. Natoa mfano. Alifika hatua ya kuwa na hizi taxi hizi, kwa sababu miaka 98 Kigoma mjini taxi zilikuwa zinalipa sana. Hizi taxi hizi alikuwa nazo taxi 36 mwaka 98. Alikuwa na maboti 4, maboti makubwa. Alikuwa na maduka 8, alikuwa na supply samaki kutoka Zambia kupeleka Rumonge, boti 5 anapakia samaki zake. Lakini mtihani aliyokuwa nao, kila ya Alhamisi lazima awepo Kirando, na pale alijenga, pale alipomzika mama yake, kaburi lilijengewa nyumba. Kwa hiyo kila Alhamisi lazima awepo Kirando, lakini lazima alale juu ya kaburi la marehemu mama yake. Lakini sharti la pili, haruhusiwi kulala kwenye godoro. Yaani hata iweje nyumba nzuri vipi, anatakiwa alale chini maisha yake yote. Angalieni ubaya wa shirki na kuleteeni mifano muone ubaya wa shirki. Kwa hiyo Mungu ameweka adhabu kubwa sana kwa mtu mwenye kufanya ushirikina. Hiyo ni dhambi ya kwanza ambayo itawaangamiza watu huu. Lakini dhambi hii imewaangamiza watu waliokuwepo kabla yetu. Waangalieni kaumu Ad, waangalieni kaumu Thamud, wamefanywa nini na Allah? Wamefanywa nini watu wa Thamud, watu wa Saleh? Kwa sababu ya ushirikina. Dhambi yao ya kwanza ambayo walipaswa wajifunze kutoka kwa watu wa Ad ilikuwa shirki. Kwa dhambi ya kwanza ikawa wanaifanya mpaka hatari, mpaka Saleh anawaambia budullaha ma lakum min ilahi ghairuhu huwa anshaakum min al-ardi wastamarakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi. Anawaambia muabuduni Mungu mmoja, acheni kuabudu masanamu. Mungu akawatajia sifa za Allah, wakamwambia Saleh, usituvurugi bwana. Wewe unatukataza tusiabudu Mungu ambaye ameabudiwa na babu zetu, ameabudiwa na shangazi zetu, unataka tumwabudu Mungu wako mmoja? Hatukubali sisi, hatufanyi hivyo unavyotaka. Mwisho wa siku wakamwambia, kama unataka tukuamini, toa ngamia. Mtoe nani? Ngamia. Na nyinyi mnajua sifa ngamia. Ngamia ni mnyama ambaye sifa zake ni hatari, sitaki kumsema leo. Ndio maana ukakuta kwenye vituo vya dua kuna nyakati watu wanasema Allahumma minka ya Allahu ilaika Allah afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqa. Mungu anauliza afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Mmeona namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba ngamia? Na kwa kuwa wale walikuwa ni Waarabu wanafuga ngamia, wale walikuwa ni Waarabu wanafuga ngamia, wakamwambia Saleh, kama wewe ni mtume wa Allah na unataka tuache kuabudu masanamu yetu tumwabudu Mungu wako, sisi tunakupa mtihani. Ngoja tumtafute bingwa wa mtihani, lakini mtihani tunaotaka ni wa muujiza, lakini muujiza wenyewe usifanye unavyotaka wewe, sisi ndio tutakwambia ufanye. Ukifanya tunavyotaka sisi, tutaamini kwamba wewe ni mtume wa Allah. Saleh akawaambia sawa, mtafuteni huyo bingwa mtihani. Wakamtafuta mtu mmoja anaitwa Qidar bin Salif. Sitaki kwenda sana huko. Qidar akanyosha mkono akamwambia, nuridu an yakhruja min hadha aljabal naqa, kama wewe ni nabii uambie ule mlima upasuke mara mbili na ngamia atoke. Yani kwenye mlima upasuke mara ngapi? Alafu ndani ya mlima atoke nani? Ngamia. Watu wakasema kweli, kwa sababu walijua Saleh hawezi. Kweli. Kabla nabii wa Mungu hajajibu, mwingine akasema hata mimi nina swali langu. Ehe, ngamia akishatoka tunataka awe na mimba ya miezi 9. Waangalie wa watu hao. Yaani huyo ngamia akitoka tunataka awe na mimba ya miezi 9. Mwingine akasema hapana, sio hivyo. Tunataka huyo ngamia akitoka, au huyo ngamia atakapotoka katika hilo jabali, tunataka akishatoka huyo ngamia awe ngamia mkubwa kuliko ngamia wetu wote wa hapa mjini. Mwingine akasema hapana, sio hivyo, tunataka huyo ngamia akitoka awe anakunywa maji ya visima vyetu mji mzima na vikausha kwa siku moja.